Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Chama cha UDA sasa kinataka idara ya DCI imtie mbaroni aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kutoa matamshi ya kichochezi. Akizungumza hapa Mombasa katika makao makuu ya UDA, katibu mkuu wa Hassan Sarai amesema Gachagua ameendelea kuchochea hisia kali dhidi ya serikali kila mara anapofungua kinywa chake. Akihutubia wanahabari, Sarai ameongeza kwamba nchi huenda ikajipata pabaya iwapo Gachagua hatachukuliwa hatua mapema, akikosoa vikali matamshi yake ya hivi karibuni kuhusiana na sakata ya mafuta.
Wajua, before Wamunyoro is allowed to bring this country down. That's why I'm telling the DCI, make good some of your statements. Arrest this gentleman. Sisi tuko tayari. Arrest him. Kwani atatufanya nini? Yes, iko watu yake kidogo fanatic watapiga kelele mahali hapa na pale. So what? If we continue to exercise restraint, they look at restraint as cowardice. So it is important for us now to demonstrate our sense of courage as a nation. So wewe ndugu yangu Amin, wale watu wako katika upelelezi, the IG Kanja, it's time to act on this gentleman.
Vilevile Sarai amemtaka mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na Gachagua kukoma kuwatetea wale aliowaita kama wahusika wakuu wa sakata hiyo ya mafuta.
So this is just unpatriotic. Rather than Wamunyoro sometimes using his mind, which I think he doesn't exercise prudently, to look at these issues, he constantly is attacking people, attacking Gulf Energy. He knows how the Gulf Energy came into the G2G arrangement. He also tried to have his own company, which was denied because I think at that point he was still in government. He knows that Jack Chebet is not part of this whole ecosystem. But he continues to malice very genuine, hardworking business enterprises.
Vilevile Sarai ameahidi kwamba serikali kamwe haitaongeza bei ya mafuta licha ya vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati.
Kenya Pipeline bought KPRL, which is refinery, it's not a refinery, 100%. So it's under KPC. And those tanks which were here, almost 500,000 metric tons, they were converted from crude oil to be able to store fine product, which is petroleum and diesel. And this can last Kenya for 30 days.
Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.